Katiba ya chama chetu cha Mapinduzi imezungumza ni lazima tushinde. Ibara ya 5 ibara ndogo ya kwanza, malengo ya Chama cha Mapinduzi hasa ni ushindi. Lakini hatutafuti ushindi tukacheze nao rede, hatutafuti ushindi tukacheze nao mpira. Tunautafuta ushindi ili tukaende kukwamua matatizo ya Watanzania wenzetu. Ndio chama pekee ambacho kinaweza kumkomboa Mtanzania. Kwa hiyo tunatamani kuendelea kushinda kwa kuwa tunaamini ndio chama ambacho kitaendelea kuwakomboa. Hakuna chama kingine ambacho kina mbadala katika namna ya kuweza kutatua shida za Watanzania. Kwa tunaona kabisa kama tukiacha mchezo ukaenda sehemu nyingine, Watanzania wataweza kukomboleka. Ndio maana tunatamani kuendelea kushinda. Na ndugu vijana wenzangu, tuendelee kupambana kuwakomboa Watanzania kwa kupambana kushinda hata mwaka 2024. 24 ikinyoka ikikaa vizuri, 25 itakwenda kutupa matokeo mazuri. Tunasema jiko ni mafiga matatu. Huko tunakokwenda tutakuja diwani, mbunge na rais wetu ambaye hatuna mwingine zaidi ya Samia Suluhu Hassan. Sasa tunapoanza hapa katika serikali za mitaa na vijiji na vitongoji, huu ndio mkaa wetu katika jiko letu ambalo unatengeneza mafiga matatu. Tukitengeneza ubaya hapa, tunaenda kuweka ubaya mwingine mbele zaidi mwaka 2025. Kwa kama tunatunza mazingira tutunze, vile vile tutunze 24 ili 25 tutunze na makofi kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Kwa naomba niendelee kuwatia shime na kuwatia hari namna ya kuendelea kupambana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinazidi kushinda, na ili tuweze kwenda kutatua shida za Watanzania wenzetu. Tuendelee kudumisha amani ya taifa letu la Tanzania na tuendelee kumsemea Rais Samia Suluhu Hassan kwa yale mazuri anayofanya katika serikali hii ya awamu ya 6. Tusiposema sisi kama vijana, hakuna mtu anaweza akatoka na kaweza kwenda kuyasema. Vijana tuna jukumu la kuendelea kusema na kwa wakalmani wa kazi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kusema hayo, sasa kinachofuata ni kazi inaendelea, na kwa kuwa tunasema tukutane site na tuko site, tuchukue mafagio tuanze kazi, na baada ya hapo tufanye ujenzi na kazi ikaendelea. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala.